Asante Mheshimiwa Spika kwa majibu mazuri ya serikali. Nina maswali mawili ya nyongeza. Je, serikali haioni sababu ya kuwa na selo maalum kwa ajili ya wanawake wanaonyonyesha na wale wajawazito? Lakini swali langu la pili, je, wale wanawake wafungwa ambao ni wajawazito, serikali ina mpango wowote wa lishe bora ili kusudi waweze kuimarisha afya zao?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Fatma Tofiki kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nimshukuru Mheshimiwa Fatma Tofiki kwa maswali yake mazuri na kwa kufuatilia haki za wakinamama wajawazito wanapokuwa magerezani pamoja na watoto wao. Mheshimiwa Spika, tunao utaratibu maalum wa kuwahudumia wakinamama wajawazito wanapokuwa gerezani, na kupitia utekelezaji wa tume, mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai, kwanza tumelegeza masharti ya wakinamama pamoja na wafungwa wote wanapokuwa magerezani. Tumelegeza masharti ya dhamana ili kupunguza msongamano wa wafungwa gerezani wale ambao wanakuwa na sifa. Lakini kwa upande wa kina mama wajawazito, swala la lishe ni swala la lazima, na serikali inaendelea kufanya kila aina ya jitihada kuhakikisha lishe bora wanapata wakina mama wajawazito wanapokuwa magerezani. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Angelina Malembeka, swali la nyongeza kwa kifupi.
Asante. Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Pamoja na maelezo mazuri ya naibu waziri, nilitaka kujua ni zipi haki za mtoto anayezaliwa gerezani kwa kosa la mamake. Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Watoto wanaozaliwa magerezani wana haki sawa na watoto wengine, ikiwemo kuhakikisha wanapata huduma za afya muhimu kama watoto wengine, na inapofikia miaka miwili, serikali inaweka utaratibu wa ndugu wa mama ambaye yuko gerezani kuweza kuchukua mtoto huyu na kumhudumia nje ya gereza, ikiwemo kushirikiana na taasisi ambazo zinatoa huduma kwa watoto kuchukua watoto hawa na kuwalea katika mazingira mazuri. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Neema Lugangira, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Spika, katika ile eneo la lishe bora kwa ajili ya wafungwa na mahabusu, kwa upande wa wale ambao wafungwa na mahabusu wanaoishi na virusi vya ukimwi, sheria imeweka wazi aina gani ya chakula wanatakiwa kupata ikiwemo hadi gramu. Je, serikali haioni iko haja ya kufanya hivyo pia kwa wakina mama ambao ni wajawazito ili ieleweke bayana mama mjamzito anatakiwa apate lishe aina gani ikiwemo na zile gramu ili kuondoa wengine kupata na wengine kutopata? Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Serikali tumechukua ushauri wa Mheshimiwa mbunge, tutaufanyia kazi.
Mheshimiwa.